Ni Kibenge TV. Ni kitu gani ambacho ungeomba kwa watu ambao wanaotazama kuhusiana na ile monument yenye iko pale?
Ile monument mimi ningaliomba tupate msaada, lijengwe, lisafishwe, lipakwe rangi tena, liandikiwe kama vile mbele, kila mmoja wa kupita na iwe kumbukumbu, kwa sababu imeandikiwa kama vile ya Makobola. Juu wapitaji wote wa njiani pale Makobola wanaona kama kweli hapa ni kitu fulani imetendeka.
Ni Kibenge TV.
O twashukuru manga gisi vile munimi washikone ato ili nata emo achi nabanyalo ndimona binta bashimango manunga bayakanine twa unda nsaada mitutumina vitu byose mafamala mitutumi era tumi ono munima huimana byangene mutumi vifaa vyose bile minatuma munima wa imana na vitu wange tumango mwana kumbukumbu wono munima batu bya ule batu mututumine langi langi munima wimane mpaka nga munima wa imana banyanda bo mango mwana kumbukumbu bene bene toyakanine na ai insaada sana zaidi sana utwahuna mutusukumine.
Ni Kibenge TV. Karibu ndugu mtazamaji wa Kibenge TV. Sasa hivi tuko na mzee hapa ambaye atatuambia kwa ufupi massacre ya LULINDA yalivyopitika. Atatuambia historia ya massacre yote mwanzo hadi mwisho. Jambo.
Jambo tena wana journaliste, unaomba nikuambie kifupi cha massacre iliyopitika hapa. Massacre kweli ilipitika, nikikumbuka vizuri ilikuwa siku ya 5 tariki 30 mwaka wa 2000. Tulikuwa ndani ya usiku tunalala usiku, hatujue lenye linapitika. Basi usiku kufika muda wa masaa 9, saa 10 alfajiri, tukaanza sikia masase inalia ngambo za wapi, za Lusenda, ku position za Lusenda hapo masase wanapambana. Tukajiwaza sema pengine ni Majimaji pamoja na serikali la, ilikuwa wakati wa kipindi cha RCD Goma, si ndio ilikuwa inatuongoza huku. Basi ilikuwa vitu tukaamka. Tulipoamka tulisikia mtu masasi, kuuliza uliza sema oh, wanajeshi wanapigana pale, wenye walikuja wanakimbia tunawaona. Na mbele ya hapo tuliona kijana mmoja hapa na yeye nikamwona anapita na hiyo itwe Ninga Jean Pierre, bana mpiga mpanga kumkono. Nikamwambia ni nini? Sema ni mpiga nani? Asema hata ni Warundi au Wanyarwanda. Juu walikuwa wanasema Kirundi, akutenganisha vizuri Kirundi na Kinyarwanda juu ni lugha yenye inafanana. Basi akasema hivi, nikamuuliza mimi mwenyewe, akasema bana nimempiga nini, waliniomba franga nikakosa franga. Hey, ndio sasa akakimbizwa akaenda ngambo za Baraka. Basi usiku bukakucha. Usiku ulipokucha masasi kawa vile na inakatika. Kuuliza ni nini, tukaanza jiuliza hii masasi ni nini na wanani walipigana? Nijua nini? Mbo watu wa ngambo za Kilimionga, Mukolwe, ngambo za Baraka wakatuambia muna habari, kuna jeshi lilipita usiku la wa FDD. Lilienda, lilipita usiku hapa kwetu, liligonga watu, kuna nafasi walipiga chakula, ndio wakaenda. Inawezekana hao ndio walienda pigana kule Lusenda. Basi tukapata ile uhakika kama wenyewe ndio walipigana wenzao, kufika ku position ndio wakaanza pigana na wenzao. Basi hiyo ikawa hivyo. Sasa kufika baada ya masaa 3 ya mchana, na kwa mchana usiku isha kucha, watu waisha kimbia, wengine wanakimbilia porini, wengine wapi. Ikawa sasa mie mwenyewe niisha kimbia, nimetoka kidogo tena kurudia ndani ya nyumba pahali kwa kuona kumetulia, tujue gisi gani kama vile mwanaume tujue hali halisi ya vita ni nini na chanzo imetoka wapi. Nilipokuwa tu naingia ndani ya nyumba nikaona wanajeshi ni wachungu. Nyumba yangu iko pembeni ya barabarani. Nikaona wanajeshi, nikachungulia kwenye dirisha, nikaona wanajeshi wengi wa Kinyarwanda. Nikasema mama nakufa. Nikatoka mbio nikakimbia. Hapo wakapiga bale mbili hazikunishika. Nikaanguka, lakini niliendelea nakimbia. Kwenye nilienda nakimbilia ni kusudi nipige kwa mzee mwingine, nipige pale nimpitie nimwambie kama hali imeharibika, na njoo alikuwa kapita wa kipindi kile. Kumbe wenyewe wapiganaji walishapika pale. Wamesha nitangulia. Nikamwambia ongene dada mwenye tulikuwa naye mnyumba na yeye akakimbia, akaacha anamwambia hivi tunakufa.
Mimi kufika kwa kapita ule aliyekuwa kapita kipindi kile cha vita, nikabakia sasa kipindi kidogo, wanafika wale wauaji. Mimi ni manake nilijipenyeza tu pembeni ya kapita, kapori kadogo tu, metre saa vile 5-6. Ni Mungu mama, manake mimi nilikingiwa na Mungu, siwezi sema chochote. Walipofika sasa pale kwa kapita, wakaanza sema, kapita akawakaribisha, karibuni wanajeshi wenyewe. Akatena kapita akasema wapeni viti wakae chini. Alizania kama ni kawaida. Mtoto wake wakapita naye alikufaka ili turu, kapita mwenyewe alikufa na mtoto alikufaka, na mimi niko tu pembeni pale nisa lala chini, sina tena hali. Kapita neno la kwanza kapita aliwakaribisha, neno la pili alipenda kuwapatia viti, niko nasikia pembeni kwenye mimi na vitamia kidogo hivi. Basi baadaye wakasema ingieni ndani ya nyumba, anaambia kapita na jamaa yake na wengine wenye walikuwa pale. Juu katika kipindi kile katika kijiji hiki kulikuwa watu wahamiaji tuseme kutoka wanakimbia vita, wa déplacés de guerre walikuwa wengi. Basi kapita ikabidi sauti ya ini ilikuwa tu bunduki. Kabla bunduki, mtoto akapita alisema ingieni ndani ya nyumba. Fiete fi alikuwa waduza wakapita, akasema mimi sitaingia mnyumba, mimi niko ningali mdogo, nitaingia mnyumba kufanya nini? Nyuma ya hapo hakukuwa chochote, ilikuwa tu bunduki kuua watu. Hapo hapo kapita aliyekuwa kapita kipindi kile anaitwa Hamisi Kiti akauawa pamoja na mtoto wake ule fie na wengine wenye walikutaniwa pale wakauawa. Basi mimi baada ya kapita kuuawa ndio sasa nikajua nilikuwa proche sana na kapita. Nikatoka pale nikaenda pembeni, nikajikokotea tu pembeni kwenye nilienda vitamia, na nyoka zilikuwa zinalia pale, zilikuwa mshimo na nini, pepo ikanguruma sana. Na hapo mbele ya yote asubuhi nilipita kule kwenye watu walikuwa wanavitamia wengi, nikawaambia hapa ni pabaya hapa, Wanyarwanda wanafikaka hapa, walitaka fika hapa mara nyingine tena kunyang'anya vitu hapa na kusumbua watu hapa. Hapa muko pabaya. Ilikuwa kule chini kwenye machakachaka kwenye watu, naona tabia za huku kwetu na desturi, si watu wa huku tunapenda kukimbilia ngambo ya bahari, mule machakachaka ya bahari. Basi ikawa vile nilifika pale nikawaambia hapana, hapa ni pabaya, mtoke kwanza hapa, si pabaya. Baada ya kurudia kunyumba sasa ndio hivi nikakutana na hiyo sasa hiyo balaa. Basi baadaye nikajificha. Niliposikia na vita kule kwenye nilitokea kuambia watu, hapo hapo tena nikasikia nini, milio ya masasi na watu kulalamika tunakufa. Nikasema walisha wana hapa tena, wale watu wenye niliacha kule wamekufa. Nikasikia watu wanalalamika tunakufa na masasi nalia, nao wale wote kule wakawaua, waliwauia kule chini kule. Basi mimi nilipobakia sasa pa na nyumba zikaanza fanya nini, zikachomwa. Nikaona juu yangu nyumba ya bwana mkuu wa Diego inachomwa, nikaanza ona nyumba sasa zinachomwa. Hapo ni mida kuanzia mida saa 3, saa 4, saa 5 na kuendelea. Mie na vitamia tu hapo hapo. Sikutoka wakati sasa wale bahati yangu ya Mungu alinitandia hema. Mimi sisemi kama nilipona jua uwezo wangu ni Mungu tu. Wale wenye waliuana pale ulie wateremuke na kanjia kidogo wanione, wengine wenzao wakawaita barabarani, rudie rudie. Ile ndio bahati yangu ya kwanza kupona. Maana yake tulikuwa tu metri kama 4 5 hivi tu. Wangalipaswa niona gisi walikuwa na direction wateremuke. Wateremuke masomo. Basi wale wakawaitisha wakarudia sasa. Mimi ndio nikatoka pale nikajikokotea fasi ingine nikajibakia pale. Jo nikavitamia tu pale mpaka kuona nyumba mwingine yote inakuwa tu moshi. Moshi, nyumba zinawaka, watu wanachoma mnyumba. Hapo nikingali na idani bale wenye niliona kumacho wangu ule kapita na wale wenye niliacha kule, sijajua nani ni nani. Basi ikawa vile.
Basi nikabakia pale muda mrefu, sikutokaka tena pale. Na pepo, Mungu alifanya maajabu, kukawa pepo ile siku ya ajabu. Kufika kiasi ya saa 11:30, 17h30, ikabidi nikaona, nikasikia kuna kuwa kimya, ili nibidi nisimame nitoke. Nikasema kwa Kapita, nilisikia Kapita na mtoto wake, lakini sauti zingine sikuwahi kuzitambua kama ni za wanani. Na mimi nataka kimbia, omwe nihakikishe kama ni nani na nani wengine wamekufa pale pembeni ya Kapita, wenye walikufa pamoja na Kapita. Hapo ndio nitaka kufia safari ya mwisho. Hapo ndio nitafia safari yangu ya mwisho. Mie nachomoka pale kapori kidogo kwenye nilikuwa, ninaanza ona maiti za Kapita na mtoto wake na wale wengine wenye walifia pale, tena wakachomoka mara nyingine. Maana hapo hivi wanachomoka tena mupembe, wanateremuka pale kwa Kapita kwenye waliona mbele. Mimi nijirudisha tu kinyume nyume, nyuma nyuma tu na kuanguka tu porini. Nikasema basi Mungu, sikusema chochote, Mungu pokea roho yangu, nisamee makosa yangu yote, lakini upokee tu roho yangu. Basi wale wakaja, nikawaona walikuwa waskari saa vile tano. Hata mbele ya hapo nilihadisia, kuna wenye waliniambia, waliniuliza. Wakati tuliongea na msimamizi moya wa mwenye anatoka anakimbia kumilimani, nilikamwona ile sura ilinifikia hapa hapa leo, kisa kutoka kanisa tulipowapokea humu ndani ya kanisa. Akasikia nakuja nakimbia kule, ile sura tena ikanikumbusha ile sura yote, juu nilikuwa traumatizé. Basi ikawa wanarudia tena, mi nirudia tu kinyume nyume, wenyewe wanafika pale wanacheka, wakakamata mabunduki wanatia chini, wanaisegamisha kwenye kaara ya kuanika miogo. Wale wasikari walikuwa tano wanajeshi wa Kinyarwanda. Basi wakaanza chomoa miti kuna kwa ile mkaa. Mimi ningalikuwa sawa vile wengine nasema ni mpiganaji wa bunduki, pengine ningalikuwa vingine, lakini siko kule na sikukuwa kule na sijakuwaka kule. Basi ikawezekana wanaanza chomoa nini miti kwenye kaa. Nikaangalia wale ni nini hapo, mimi sina roho tena, lakini macho niko naona. Roho sina, lakini macho niko naona. Nyuma wakaanza sukuma zile maiti kwenye wanazingiza ndani. Wale tena wanaingiza maiti ndani nini? Najulia naona. Kumbe walikuwa ndio tandanza sasa wachome, wazichome. Baada ya kuziingiza na zingine wakapanga pale, ndio wakapiga alimeti, wakachoma zile maiti. Niko naona na nilikuwa pale nikaona wenyewe hawaniona, lakini mimi hivi sasa vile wale watoto tu, ni Mungu tu. Mimi siwezi. Serikali si yenyewe ndio ilikuwa serikali, sio RCD yenyewe ilikuwa serikali ya RCD. Yenyewe ndio ilikuwa serikali. Na ndio ilifanya ile vya vile. Inakuwa sasa nikatoka tena baada ya kwenda, wanachoma wanacheka, wanaona gisi watu wanachoma watu wanacheka wanafanya nini, kuona ile moshi moto inateremka, watu waishaungua, wanaenda wanarudia tena. Mimi ndio tena nikajikokotea ukapote puisque ningali simamia kichwa tu hapo hapo, na mimi ningalikufa. Manake bwana journalist, gisi nakwambia na gisi niliponaka sio uwezo wangu mimi, bali ni uwezo wa Mungu tu ndio mwenye alinitandia hema. Basi inakuwa sasa tena magharibi yake hiyo hiyo magharibi nikajisikia kule kule kwenye baliua wengine watu tena, masasa ingine inalia. Maana yake tena walirudia magharibi kuongezea kutafuta watu wenye walikuwa wanakimbia porini.
Ndio. Yaani hiyo nani ilianza saa 3 za asubuhi mpaka mida ya saa ngapi ndio ilikuwa mwisho?
Mbo ilianza massacre yenyewe ilianza na saa 3. Baada ya masaa 7 hivi kukao saa vile kakimya, sisikie tena masase tena jioni tena wakarudia a partir ya masaa 10, saa 11, saa 12 wanatafuta tena watu.
Ndio.
Ndio mtu wa mwisho dada mmoja mwenye alikuwa anaitwa Joro, Narabila kwa jina maarufu Mama Luta, yeye alikuja pigwa masasi, inakuwa jioni masaa 12 inakosa saa ngapi? Maanake walirudia tena kuongeza kutafuta watu.
Kwa idadi ambayo inajulikana kwa karibu karibu ya watu ambao walikufa hapa Lulinda, inaweza ikawa idadi ya watu wangapi?
Idadi, kuna idadi yenye kwanza watu walikuwa wengi katika kijiji hapa, kulikuwa wengine wa déplacés de guerre wa kutoka milimani, wa kutoka ngambo za Swima, Makobora, wapi walifia hapa. Idadi tulikuja hesabia idadi kama vile kwanza tulikuwa tunatafuta sasa mkichwa, kuna venye tulijua, kuna venye hatukujua. Sasa vile 276 hivi na sita.
276. Yaani ilikuwa ni idadi kubwa sana ya watu, na walifanya msako nyumba kwa nyumba, ama walikuwa wanaenda hata wakipita kila sehemu wanaenda wanafanya msako?
Wali msako haikukuwa tena msako, watu wote walikuwa waisha kimbilia porini. Kuna wale wenye walikutanishwa barabarani, saa kuko wazee wa moja wenye walikuwa watusenda mbo wanatoka, walikuwa wamesha kimbia, wanarudia tujue gisi gani hali ya vita ni nini. Wakakutania hapa pembeni ya mtoni wa daraja Lusenda hapa na kuwakamatia hapo. Walikuja kuwauia hapa kwa wana Dieudonne hapo na kuwachomea ndani ya nyumba hapo, waliwatoa hapa. Sasa baada ya vile wale wenye waliwakutanisha wangali kijijini, sasa wengine walifuatiliwa kule kumapori kwenye walikuwa wanakimbilia.
Sasa kisa kikubwa hasa mpaka watu wafanye hicho kitu inaweza ikawa ni nini? Ile kupokea wale wa FDD ama kufanya nini?
Mi kisa mi siwezi jua kama ni kisa ni nini zaidi, lakini ni kukosa maelewano jua nini. Kukosa kama ni problemu ya maetniki mi sijui, lakini kisa kile jua nini waliua watu sijui. Kwa watu wanasema oh, walifuatilia, asema wenyewe maadui ililala pale Lulinda, wenyewe ndio wanasema vile. Wenyewe juu maadui iliwateketeza na waliuana pale. Ile maadui waliuana nao. Sasa ile njui mbo ile siwezi kamilisha ila, lakini ile kisa sema njua nini njua maana walifanya hiki, ile siwezi sema. Juu sikuwa ndani mwao, sijue kabisa.
Maana kama jinsi tulivyopata taarifa kuwa walifika hadi maeneo ya Ichwa, wapi kule kote walifika.
Waliendelea hadi Kilimionga, walikutanisha watu wanaenda wanakimbia. Kwanza ule dada mwenyewe mwenye nilikuwa naye nyumba moja ni mama mdogo, walienda muia kule Ichwa, wanaenda wanafata watu. Yeye mama aliwahi namwambia yeye aliwahi alichomoka, lakini walikutania kule Ichwa.
Na tunaona sasa hivi tumepita pale kuangalia yenyewe ule mjengo, ile Massacre, ile monima, tukakuta kuwa sasa hivi monima umeshachafuka na ile alama inakuwa kama haiko pale. Mtu akiangalia kwa mbali atafikiria labda ni alama ya kuonesha wapi ambapo kanisa la Katolika lipo. Wewe maoni yako kupitia hicho inaweza ikawa nini?
Maoni yangu najua ile yenyewe ilijengewa na siasa zenyewe zenye tuko nazo mwa nchi yetu, kuna zingine zinatishia. Nyie benye mulijenga hiki kazi yenu mtafatwa, mtafungwa, mtafanyiziwa hivi. Unaona? Ndio maana watu wanaishi pale kwa woga. Tukiendelea tena kufanya hivi inakuwa cicatrice. Na cicatrice inakuwa kinakumbusha mtu kila wakati. Nyie benye mnajenga hivi maana yake amupende kuvuta ile sura ya mbele. Ndio maana watu wanaishi pale kwa woga. Lakini tungalipendelea ile monima tena ijengwe mzuri, ipakwe rangi, maandishi yaonekane sawa vile ilikuwa inaandikiwa mbele, kusudi iwe kumbukumbu kwetu kama vile ya Makobola. Ile ndio ningalipendelea zaidi.
Ndio. Na wale ambao wametengeneza kile kitu ambacho kinaitwa mwalo na wakafanya kuwa ile inakuwa ni siku kumbukumbu kubwa ya Fizi nzima ambapo watu walivyokufa, waliofanya nini, wewe unaweza ukawashauri kitu gani kutokana na ile idea yao?
Ile kwao mimi ile idea yao mnaona ni idea mzuri, kwanza inatukumbusha, tunakumbuka wenzetu, ndugu zetu waliofariki. Kama mimi nilifiwa na mama mdogo, baba alikuwa polygame, mama mdogo wa pili alifariki, ule mama mdogo mwingine mdogo wake mama alifariki kwa macho yangu. Basi ili inaniletea kumbukumbu ya kukumbuka kwanza ile yenye Wamaru walifanya. Kwanza nilipokuwa hapa nilipata aliko wakati walianza ile Makobola, nilipataka aliko. Aliko yangu ilikuwa rasmi.
Invitation individuelle yangu, haikukuwa ile collective. Kwa hiyo waliniitisha na kule waliniambia utasema gisi uliona, na nikaona na nikasema, nikawaambia gisi niliona na gisi vilitembea. Kumbe wale wa Mwarumio kwao na washukuru, waendelee na kuendeleza ila animation kusudi Wabembe wote wajue kama ni nini ilipitika na nini inapaswa fanyika kuhusu wale wenye walifanya kile kitendo.
Na hivyo basi ungejitambulisha kwa watu ambao wasiokujua.
Mie japo hiyo kabla sijajitambulisha, kuna mengine mengi yenye nilifanyaka. Baada kesho yake niliona watu wamekufa wengi. Inatakiwa serikali ya mtaa, serikali ya territoire ya Fizi ijui. Nikaenda mpaka hadi Baraka mimi peke. Nikaenda mpaka hadi Baraka. Ile Baraka ilikuwa ile kipindi, ilikuwa kipindi nimesema kama ilikuwa wakati tunaongozwa na RCD Goma. Na RCD Goma ilikuwa inagawanyika, kulikuwa serikali wanajeshi wa Burundi na sawa huko kwetu tulikuwa wanajeshi wa Burundi na kulikuwa wanajeshi wa Kongo, wa Rwanda, wa Somali, wa Uganda na nini. Hasa nilipofika kule nikamata mwingine nisindikize puisque nilikuwa traumatisé. Tukaenda kuonana na administrateur. Administrateur ile kipindi alikuwa anaitwa Echiba Mboko. Nilisikia siku hizi asema ashafariki. Nilipata habari yake nikasema pole sana, ni kawaida sisi wote ni njia yenye tutapitia hemo. Nikamwendea, nikamwambia, nikamwelezea. Shida yangu ilikuwa ya kusema ni nikamwambia raporo yenye gisi watu waliuawa na watu maiti zinazagaa ovyo ovyo. Kumbe ilikuwa heri utupatie ekipe ya Croix Rouge iende kufanya maziko, utuombe ruhusa, mimi nitakuwa parmi, nitakuwa nawaonyesha hapa kulikufa watu, hapa kuko watu hapa, puisque nilikuwa hapa sasa vile niliwaelezea. Echiba na yeye akastuka akashangaa juu hakukuwa informe. Kaniambia sawa, kumbe tuende kwa wanajeshi. Tulipoenda tuende sema ile raporo yako kwa wanajeshi, tujue wanajeshi gani kama walifanya massacre huko. Tukaenda wapi? Mpaka kwa wanajeshi wa Burundi. Walikuwa kila watu, kila jeshi na ngambo yao. Tukaanzia ngambo ya huku chini kukotongo, wanajeshi wa Kirundi walikuwa. Ye mwenyewe administrateur pale naku namwambia kwanza, hata macho yangu sipendi kuona hata mwanajeshi. Mimi kwa macho yangu nimekuja tu sawa vile leader tu, lakini kwa kuona sipendi hata kuona sura yangu ionane na mwanajeshi kwa yale yaliyopitika. Kasema jikaze huku mwanaume na giso najitembeza kuja twende. Tukaenda tukaonana na wanajeshi wa Kirundi, nilisindikizwa na wengine mwenzangu kule Baraka. Tulikuwa sasa watatu. Wanajeshi wa Kirundi wakasema sisi hatukutuma wanajeshi kule wala hatukuuana, muulize kwanza wanajeshi wa Kinyarwanda. Asema mkufanya ile tendo hatujui kabisa, hatujui lolote la kule Lulinda kule Ichwa. Ikawa tukaenda wapi? Tukaendelea, asema tuende kwa wanajeshi wa wapi? Wa Rwanda. Juu tulikuwa na nani? Na administrateur. Administrateur angalikuwa ipo, angalitemwanye hivi niko nasema hapa kwa kazi yenye nitumikaka ile siku. Après siku mbili. Basi tulipofika kwa wanajeshi wa Kinyarwanda hapo sasa kaniambia we kazana tu, mimi ndio nitasema kama tatuua tutakuwa mimi niko mkubwa. Akatoa rapport asema kule Lulinda wanajeshi waliuana, watu wa maiti zinazagaa, kwa hiyo wanatakiwa wale watu wazikiwe, wale watu wafanyiwe nini? Wazikiwe. Wanajeshi pale wakasema mbao muache kwanza sisi tukomunike au tutelefone kwanza wanajeshi position yetu yenye barriere yenye iko Lusenda. Pale pale wakakamata Motorola wakatelefone ba wapi ba barriere Lusenda. Asema tutatuma ekipe ya Croix Rouge kule eske batu bakuje zika maiti zenye ziko kule pale Lulinda. Basi ikawa niko na administrateur sasa ndio anaanza sema, asema kweli uko na ile uhakikisho? Kasema niko nayo, kuko mwenye alitoka kule. Administrateur akasema si moya huyu. Nikaona administrateur sasa anataka Kuniuisha, nikaanza ogopa, basi nitakufa mbele ya administrateur. Sema hapana, akanigusa tu, hapana, kazana roho umoja huyu.
Ni Kibenge TV. Ni kitu gani ambacho ungeomba kwa watu ambao wanaotazama kuhusiana na ile monument yenye iko pale?
Ile monument mimi ningaliomba tupate msaada, lijengwe, lisafishwe, lipakwe rangi tena, liandikiwe kama vile mbele, kila mmoja wa kupita na iwe kumbukumbu, kwa sababu imeandikiwa kama vile ya Makobola. Juu wapitaji wote wa njiani pale Makobola wanaona kama kweli hapa ni kitu fulani imetendeka. Hii hapa kwetu ndisi nisema juu ya siasa ya inji imevutika juu ya ile vitisho, lakini ningaliomba hata diaspora ya hapa kwetu na ingine yote ya Kongo ya Babembe, ya Babondo pia, watusaidie wafanye ile msaada kwa kujenga ile. Siku hizi niliona nani komisio ya wanabunge wa province na wa national walifika hapa kuuliza uliza kuuliza uliza. Ile siku sikuwa hata na nguvu, walifika mpaka kwangu kuniulizia kunyumba, lakini ilikuwa ekipe kabisa ya wabunge wa province, nao walikuja kuuliza kuhusu ile. Kumbe naona ile watu sasa wakongomani wanakasirika, wanajua ni nini tuliteswa, jua nini, na wale watu wapate hukumu tu, ndio kingi tunapenda. Na kama kuna gisi gani wale wa mayatima na wajane walioachwa wakumbukwe, wasaidiwe, justice ikishapita na wenyewe wakumbukwe. Sasa.
Ni Kibenge TV.
Okay, uchi wa beni
Alubitina bisochi.
unatobwela ichichilo mpaka lwa mano massacre mavile ano.
Neleza kidogo masakre mabili yao. Toro mwana Banyarwanda bahula batokea bita ndlosenda nampakitwa unu wamango tubeyakana kiolela tasambaratika paka tamango watu asina.
Chabile tarehe mama.
Ke chibita remo masatu shikingana chinga chila suku chinalo.
Na chabile sachinga sia mpaka munani sia.
Chibile ulu ula mbasa yenda cha busuku mpaka busuku bwana ya tamango watu asina kiolela banyandisanga batu machumbi yaka sanga batutangani ayaka tababi muchakula abe mwana abe machana unachemi abe beni lili yaka. Inge cha machumba itike batu machumba.
Ano abe ono monima, ano abe ono monima, abile eto beni yasa mpaka bana be bana mwa bachu amonima.
Balo be amoni maichangana niye watola mauya waenda maua basanga sangi maua mali kiolela abangu aba atola maua mpaka bashitu mango maingecha mumunima.
So etiano bweye nobo tawala tamwa towika ula tabatubanga basatu wana twalupika massacre mamaiti amabile sangwa beni.
Niki ndema ule batontoa mwila numba. Awabu eke ule mtu. Sawa. Tangani yo shiseme vile kiolela maua. Sitoke abibo betutu vile ni vile hane. Na bama pama bashibile nsaivu na tata. Bashitoke abibo imona bitutu oo mwea ule omwe itwakile bila batata bayakwa. Ino vile ntunzimana na tandua. Naningira mpaka maanga. Bo babile mbwato bayakwa. Maiti yashikala obibo. Aho yani ndome nonge tata wa mwanue bapikwanile. Bachikichi numba. Bibi namunine kabisa ini bibi lila sana. Bibi nina shandi chile licho mwana mama maiti lomba katwa ni bini eki kidogo ni bina bisama nalo mwana nana lela lino keno yako. Nalo iko kumi au bibi no na bana batano iko kumi au bibo mpaka mimi ni eki ano bini nabo shikana bose bibi.
Mpaka no shukuru bobo no
Anlo maula.
na wate bana banga
Inano bino bana banene bo nina bana yenda. Bana bale batano bana bawane mwana bale banachi nakonga ule.
obe mwana yonga ule. Yani ule walea walela bayatima ya.
Nalela bayatima.
Ndio. Na tomono uvule mponga na massacre ano mali ano. Eto beni ona o e chano massacre lumbake manguba kumbukumbu.
Nashukuru iko munima batwilile nsaada wimi iko munima lumbaka oki iko munima oki ule mukumbushe betu bitumanga sana obanda Banyarwanda. Na hata umia sana. Ende batutumine msaada ule nimi iko munima iko rangi longe hebe bupya.
Ni Kibenge TV.